Kocha wa kikosi cha Young Africans na mzungumzia Luc Eymael amesema kwamba anahakikisha wachezaji wake wote wanakuwa kwenye nidhamu ama kuhakikisha wachezaji wanaheshimu muda, lakini pia kuhakikisha wanafuata yale maelekezo ama maelezo ambayo anakuwa ametoa ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Na hapa baadhi ya watu wanatajwa akiwemo Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye hajaonekana kwenye michezo kadhaa mpaka hivi sasa, huku kidaiwa pia ni nidhamu inamfanya pia tumuone, lakini pia alikuwa akisumbuliwa na maumivu ya tumbo, lakini kwa sasa ameshakwisha kurejea. Na kocha anasema kwamba ili kuhakikisha anajenga kikosi imara zaidi, raia huyo kutokea nchini Ubelgiji Luc Eymael ameanza kusisitiza suala la nidhamu ndani ya kikosi chake, huku akitoa angalizo kwa wakongwe akiwamo Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Papi Kabamba Shishimbi ambao akiwataka kuwa mfano wa kuiga kwa wenzao, mfano wa kuigwa kwa wenzao. Eymael ambaye ametimiza mwezi mmoja tu tangu alivyojiunga na kikosi hicho cha wanajangwani na tayari ameshabaini matatizo ya baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiishi kimazoea ndani ya timu hiyo. Wakati akizungumza kwenye mahojiano maalum, Belgiji huyo amesema kuwa katika kikosi chake hayupo tayari kuweza kumpanga mtu kutokana na jina lake, zaidi ya kuangalia ubora wa kila mmoja, hasa walio tayari kuweza kuipa timu matokeo ama kuweza kuipa timu ushindi kuliko wale wachezaji ambao wanacheza kwa sababu ya jina ama wakifikiri kwamba yeye kwa sababu ana jina basi kocha atakuwa mwoga juu ya hilo. Luc Eymael anasema kwamba yeye hayuko tayari kabisa kuhusiana na hilo na atawaadhibu wale wote ambao watakuwa wakienda kinyume na vile ambavyo yeye anataka. Anasema kuna baadhi ya wachezaji tayari ameshawapa maelekezo ya namna anavyotaka kuendesha timu, akiwamo Yondani and Kevin Patrick pamoja na Papi Kabamba Shishimbi na Hodha ambao wote ni wachezaji wa Kongo kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi, na hii ikiwa ni baada ya kuweza kubaini kuna mambo hayaendi sawa kwa wachezaji hao. Mwenyewe alinukuliwa akisema kwamba siku ya kwanza najiunga na Yanga sikumwona Shishimbi, lakini nilipouliza niliambiwa amesafiri. Sioni kama ilikuwa jambo jema kwa mchezaji kusafiri wakati ligi inaendelea. Akaendelea kusema kwa upande wa Yondani naye alikuwa na tabia ya kuchelewa mazoezini, lakini tayari nimeshaliweka sawa hilo, natumaini kila mmoja atafuata ratiba ya mazoezi vizuri, alisikika akizungumza kocha Luc Eymael. Anasema kuwa katika maisha yake tangu ameanza kufundisha soka huwa hayupo tayari kuweza kuendeshwa na wachezaji kisa wana uhakika wa namba kikosi cha kwanza, kwani alishawahi kupata mafanikio makubwa kwa kuweza kuwatumia wale waliokuwa wakisotea benchi ama wale ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na kusema kuwa alipotua Yanga alikuta baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kama vivuli, lakini ameamua kuweza kuyafanyia kazi na sasa wapo vizuri kabisa, akiamini wataibeba mno timu hiyo pamoja na wao binafsi kuweza kufika mbali zaidi ama kuweza kuongezeka kwa kiwango, kwa mujibu wa kocha mwenyewe Luc Eymael. Amewataja baadhi yao kama ni pamoja na Saidi Juma Makap, Faisali Salum Feitoto ambao anakiri wazi kwamba ni wachezaji wazuri mno wenye uwezo wa kuweza kuisaidia Yanga na taifa kwa ujumla, lakini walianza kuonekana kushuka kiwango, lakini pia walikuwa hawatumiki kwenye michezo tofauti tofauti ambayo Young Africans ilikuwa inacheza. Anasema katika timu alizozifundisha, mfano alipokuwa APR ya Rwanda na hata Togo, alikuta wachezaji waliokuwa wakisotea benchi na kuwapa nafasi, mwisho wa siku wakaja kuwa hatari zaidi na wengine kwa sasa wakikipiga barani Ulaya ama wanacheza soka la kulipwa barani Ulaya. Anasema kawaida yangu nikiwa nafundisha timu huwa sifikirii tu kuchukua ubingwa, bali huwa nawaza hata maisha ya wachezaji. Huwezi kumweka benchi mchezaji eti kwa sababu kiwango chake kimeshuka. Hapo haumjengei maisha, bali unambomoa. Lazima umsaidie kisha umpe nafasi hata mara tatu. Ukiona haelekei hapo, unaweza kumuuliza kama ana mipango yake mingine kuhusiana na kiwango chake. Alisikika akizungumza kocha Luc Eymael ambaye ametamba kwamba yeye ni bingwa kuweza kuwarudisha ama kuwafanya wachezaji ambao walikuwa wameonekana kushuka kiwango kuanza kuonekana na umuhimu kwenye kikosi hicho, na akitoa mfano kwa Saidi Juma Makapu ambaye sasa hivi tumemwona kwenye michezo kadhaa akianza kwenye kikosi cha kwanza, lakini tayari watu walikuwa wameshaanza kumsahau kwa kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kwamba Juma Makapu ameshuka kiwango ama si mchezaji tena wa kuweza kuichezea Young Africans kwa sasa hivi. Lakini kocha Luc Eymael amekuja naye na watu wake ama amewaibua watu wake wakiwemo kina Makapu, na anasema kwamba anafanya jitihada pia kwa Feisal Salum Feitoto ambaye yeye pia hajaonekana kwenye michezo kadhaa ama kwenye michezo mingi ambayo Young Africans wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa, na anaamini mchezaji kumweka benchi haimsaidii, na yeye si kocha tu, bali akitua kwenye kikosi ama akitua kwenye timu anahakikisha kwamba wachezaji pia maisha yao anayatazama, na hapendi kuweza kuona mchezaji akisotea benchi kama ambavyo wengine imekuwa ikiwatokea. Kwa hiyo atafanya jitihada, lakini atakapoona kwamba mchezaji haelekei, basi ataachana naye ama atamwacha na kuendelea na vitu vingine, lakini pia atamuuliza kama mchezaji huyo labda ana mpango mwingine ama ana vitu vingine ambavyo anaendelea navyo. Ni kocha Luc Eymael ambaye amesema kwamba wana Yanga watarajie kuweza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao kuanzia michezo ambayo wanaicheza sasa hivi, lakini huku akiwapa moyo na kusema kwamba watapambana kuweza kuhakikisha kwenye kombe la Azam Federation Cup wanakuwa kwenye nafasi nzuri pengine hata ya kuweza kutoa kombe hilo, kwa sababu anaona kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mbio za kuweza kuwania ubingwa kidogo ni ngumu, lakini hajakata tamaa, ila anaona kabisa nafasi ya Simba namna ambavyo wameweza kujiweka vizuri kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu, anaona kabisa wazi kwamba anahitaji nguvu kubwa zaidi kuweza kuwafikia ama kuweza kuifikia Simba Sports Club kwenye alama ambazo wameweza kuzikusanya kwenye michezo ambayo wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Kocha Luc Eymael amekiongoza kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa mwingine sasa ambao wamepata ushindi ama matokeo ya ushindi mara tatu mfululizo, na hii inaonyesha sasa gari limeanza kuwaka kwa mujibu wa Young Africans wao, namna ambavyo wanatamba, huku wakiamini kabisa kwamba ule moto ambao Yanga ilikuwa nayo siku za nyuma basi tayari umeshakwisha kuanza kurudi, licha ya kocha Luc Eymael kuanza vibaya kwenye michezo yake ya awali ama kwenye michezo yake ya kwanza tu alivyokabidhiwa timu ama alivyopewa kazi na mabosi wa Young Africans. Sasa mambo yanakwenda vizuri na tutaendelea kushuhudia baadhi ya nyota ambao ameahidi kuweza kuhakikisha kwamba anashughulikia baadhi ya matatizo yao ikiwemo swala zima la nidhamu, na akitajwa Kevin Patrick Yondani Cotton, Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anasema kwamba hao ni wachezaji ambao toka alivyotua hakuwaona kikosini ama hawakuwepo kikosini, na alishangazwa na hatua hizo wakati ligi inaendelea, mchezaji anakosekanaje kambini ama inakuwaje hayupo kikosini. Kwa hiyo nidhamu itarejea kwenye kikosi cha Yanga na michezo tofauti tofauti ambayo wataendelea pia kuweza kuicheza na wataendelea kuweza kuibuka na matokeo ushindi kwa mujibu wa kocha Luc Eymael. Licha ya kuchelewa kabisa kwenye dirisha dogo la usajili ambalo mwenyewe alilizungumzia na kusema kama angewahi ama angepata dili hilo la kuweza kukinoa kikosi cha Jangwani mapema, basi angeweza kuleta baadhi ya nyota ambao yeye anaamini wana uwezo wa kuweza kuitumikia Young Africans, na huko walipo hawana nafasi ya kuweza kucheza kwenye timu ambazo wapo. Kwa hiyo pengine atafanyia kazi ama ataongezea mchezaji kwenye dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa, huku akiweka wazi kuhusiana na mkataba wake pia ambavyo ataweza kupambana nao na kuweza kuhakikisha kwamba hawaangushi mashabiki ama wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans, licha ya kuwa na mkataba muda mfupi, mwaka mmoja tu na miezi 8, na alisema mwenyewe kwamba kwa sasa hivi akisema apambane kuweza kufanya vizuri atakuwa ni mwongo, lakini anachokihitaji kutoka kwa mashabiki ni ushirikiano pia kutoka kwa viongozi wa timu hiyo, hasa viongozi wa juu, ili kuweza kuijenga Young Africans iliyo bora zaidi. Na anasema kwamba baada ya muda mchache sana timu hiyo itakuwa ni tishio zaidi kuliko ilivyokuwa awali ama kuliko hapo mwanzo, na hii ni mipango ya kuweza kuijenga Young Africans mpya. Kwa hiyo tunasubiria pia kuweza kuona hayo yote yakiweza kutimizwa na kocha Luc Eymael ambaye ameonekana kuja kuweza kuleta mabadiliko kama ambavyo mwenyewe alisema ama kama ambavyo mwenyewe pia amekuwa akizungumza mara zote, huku viongozi pia wakiwa wako nyuma yake kwa kumpa ushirikiano ama kwa kuweza kushirikiana naye kwenye masuala tofauti tofauti yanayohusu timu kwa ujumla, na wakati huu ambako pia Young Africans wapo katika mchakato wa kuweza kubadilika kutoka kwenye mfumo wa uendeshaji wa timu ambao wanautumia sasa hivi ambao unaitwa mfumo wa kizamani na kubadilisha kwenda kwenye mfumo wa kisasa kwa maana ya mfumo wa uwekezaji kama ambavyo Simba Sports Club wanatumia mfumo huo na tayari wameanza kufanikiwa, japokuwa sio sana, lakini kuna mabadiliko kidogo ambayo yameanza kuonekana kwenye mfumo ambao Simba waliamua kuanza kuutumia. Kwa hiyo Young Africans pia wana nia nzuri tu ya kuweza kubadilisha mfumo wao wa uendeshaji na kuhamia katika mfumo wa uwekezaji ama mfumo wa kisasa kama ambavyo unaitwa hivyo. Na yote haya yanafanywa chini ya uongozi wa Dr. Mshindo Msola, na huku timu ikiendelea pia kuweza kupambana na kuendelea kuweza kuwafurahisha mashabiki. Kwa hiyo ni mipango ambayo ni endelevu inaendelea kutengenezwa kwenye kikosi cha Young Africans. Una mtazamo gani juu ya hili? Iache maoni yako hapa, halafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe.